Kwa jina naitwa Nyendo Kinyonga, ni Country Project Manager wa mradi wa mabadiliko ya tabia nchi ambao unaitwa Girl Ready Action on Climate Change, ama kwa Kiswahili msichana kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Mradi huu unatekelezwa na WAGGGS chini ya mwavuli mwanachama wa Tanzania Girl Guide Association hapa Tanzania. Kwa mradi huu una sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni community curriculum, sehemu ya pili ni community action na sehemu ya tatu ni advocacy champion. Upande wa curriculum tunatoa mafunzo kwa baadhi ya wasichana mashuleni, lakini katika mtaala ambao sio rasmi, ili waweze kujua madhara ya mabadiliko ya tabia nchi, athari za mabadiliko ya tabia nchi na vile vile hatua mbalimbali wanazoweza kuzichukua ili waweze kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini sehemu ya pili ya mradi huu ni community action, ambayo wasichana wanaenda kuangalia changamoto mbalimbali zilizoletwa na mabadiliko ya tabia nchi katika jamii zao na kuzipatia ufumbuzi. Ina maana wasichana wanaandaa miradi midogo midogo ili kuweza kutafuta suluhisho la athari hizo za mabadiliko ya tabia nchi. Na sehemu ya tatu ndio hii advocacy ambayo imefanyika leo na mafunzo yake yamefungwa leo. Umuhimu wa mradi huu ni kumfanya msichana na mwanamke na mtoto wa kike ili waweze kuchukua hatua mbalimbali katika ngazi ya maamuzi na vile vile ngazi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili kupunguza makali ambayo anayapata mwanamke na mtoto wa kike.
Programu hii inaendeshwa na Tanzania Girl Guide Association. Ni programu inayofanyika katika mikoa 12 ikiwemo Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Programu hii ina lengo la kumsaidia mtoto wa kike na mwanamke juu ya kutambua athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu tukiongelea athari za mabadiliko ya tabia nchi, waathirika namba moja ni wanawake pamoja na watoto. Na programu hii ilikuwa na hatua tatu. Hatua ya kwanza ilikuwa ni silabasi mashuleni, ambapo katika mikoa hiyo 12 tulipo, maguiders walikuwa wanafundisha wale watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka chuo kikuu. Na vile vile hatua ya pili ilikuwa ni masuala mazima ya shughuli za kijamii. Tunaendelea kutekeleza kwa vitendo, tukiongelea swala la ukame, sisi kama Girl Guides au wadau wa mazingira tunatakiwa kutake action juu ya kukabiliana nayo masuala ya ukame. Na hatua ya tatu iliyotukutanisha siku hii ya leo ni masuala mazima ya utetezi. Masuala mazima ya utetezi kwa sababu tunahitaji kuwafikia decision maker kwa ajili ya kupaza sauti yetu na wao watusaidie kama kulikuwa na sheria ndogo ndogo juu ya masuala ya mazingira ambazo zilikuwa hazipewi kipaumbele, tunaenda kuwaomba wazitake action kwa sababu ya kuwakomboa hawa wanawake pamoja na watoto wa kike. Na training hii ya leo ilikuwa inahusisha mabinti 20 kutoka Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Mabinti hawa wamepatiwa elimu ndani ya siku 3, na hiyo elimu ilikuwa na nia na lengo maalum la kumsaidia huyu advocacy ajijue yeye ni nani na nafasi yake, na vile vile ajue jinsi ya kufesi au decision makers. Kwa hiyo kulikuwa na masuala mazima ya communication, masuala mazima ya sexual harassment. Kwa hiyo ilikuwa ni training ya kumjengea mtoto wa kike confidence juu ya masuala mazima ya upambanaji wa mabadiliko ya tabia nchi.
Tumekuja mahali hapa kupata mafunzo ya kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo yanaikumba jamii zetu, ambapo wametoka wawakilishi mbalimbali kutoka mikoa 12 ya Tanzania. Lengo la haya mafunzo ni kufundisha watu, kutufundisha sisi namna ya kukutana na viongozi wa nchi yetu ili ku make changes katika jamii yetu. Tumejifunza namna ya ku make campaigns, namna ya kukutana na hao viongozi, namna ya kuongea nao, na tunavyoongea nao tunawapa problems ambapo tuna propose na solutions ambazo zinaweza kuwa applied ili kuweka mazingira yetu yawe salama kwetu sisi na kwa ajili ya kizazi kijacho.
Niko hapa kushiriki katika kufunga mafunzo yaliyofanyika kwa muda wa siku 3 na kuhusisha mabinti kutoka katika mikoa 12 kwa ajili ya masuala mazima ya uchechemuzi juu ya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Baada ya mafunzo haya, mabinti hawa watakwenda kufanya mabadiliko katika mikoa yao na kuwashirikisha viongozi wa mikoa katika meza za kufanya maamuzi kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi yale yanayohusiana moja kwa moja na ustawi wa binti na mtoto wa kike kwa ujumla wake.